One time, one time.
Mimi nimekuja hapa kutangazia nyinyi ya kwamba tumetengeneza gari yetu ya kutafuta serikali, chama mpya cha DC, cha DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Hiyo ndio chama ambaye tutachagua rais naye na gavana wa Nairobi na seneta wa Nairobi. DCP oye! DCP oye! Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP! DCP! Wacha nione wafuasi wa DCP, wafuasi wa DCP. Mimi watu wangu nimejipanga vizuri na chama cha DCP. Nauliza wafuasi wangu wote waingie DCP, ndio tuongee na Wiper, tuongee na chama zingine, tutafuta serikali. Huyu Kasongo amehangaisha biashara hapa Gikomba, ameleta wa China hapa, wamechukua biashara yote ya watu wa Kenya. Wale watu walikuwa wanafanya biashara hapa wamefanyiwa na Wachina wafilisike. Ni makosa kuleta Wachina wafanye kila biashara mpaka ya hoka, wanafungua maduka dogo dogo. Sisi hatukatai Wachina, wangekuja wafungue factory watuuzie mali kwa factory, lakini sio kuja hapa kuuza mali ya rejareja, si ndio? Na hiyo ni mpango ya Kasongo ya kufanya watu wafilisike, ndio tukue maskini. Hao wa China tungependa wafungue factory huko industrial area, wauzie sisi bidhaa huko, sisi tununue kwa wholesale, tukuje tuuzie watu hapa Gikomba. Lakini kuleta wa China hapa washindane na watu ndio wawafilisishe, hiyo ni mambo ya kuumiza watu wetu, si ndio? Watu ya Nairobi, nimerudi hapa. Mnajua nilikuja hapa kutetea Marikiti wasifukuzwa ni Sakaja na Kasongo. Baadaye wakanifukuza, wakasema nimefanya makosa kutetea watu ya Marikiti. Walinifukuza mimi, lakini nyinyi mko. Sasa mimi nataka tushikane, mimi na nyinyi, tufukuze Sakaja na tufukuze Sakaja. Harambee! Huyu Sakaja ni one term, si one term? Sakaja ni one term, si one term? Wangapi anasema Sakaja aende, Sakaja aende, Sakaja? Mimi nakuja hapa kuomba msamaha. Mimi ndio nilikuja hapa nikatetea Kasongo, nikatetea Sakaja. Naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha. Huyu Kasongo na Sakaja wamehangaisha watu ya Nairobi. Watu ya Nairobi wanaitwa kama swara, lakini wakati umefika tuamuke mapema, tufukuze Kasongo na Sakaja, wote waende nyumbani. Harambee! Harambee! Sisi tumekubaliana, mimi Riggy G, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua, tutaketi chini tutoe mtu mmoja akupambana na Kasongo. Harambee! Unajua watu wamehangaishwa. Huyu Kasongo alisema atatuweka pesa kwa mfuko, kuliko atuweke pesa kwa mfuko, akatoa ile kidogo tulikuwa nayo. Ni muongo si muongo? Ni mwizi si mwizi? Aende asiende? Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi tunataka kuomba nafasi, mkubali mnichague nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Wangapi wanasema Riggy G anatosha, Riggy G anatosha, Riggy G? Mimi nataka nikipata nafasi ya uongozi, masomo ya primary school tulipewa na Mwai Kibaki, nitaregesha ikuwe masomo ya bure ya watoto wote wa primary school. Number 2, masomo ya secondary school tutaregesha yote, watoto wasome free katika secondary school. Number 3, mambo ya Linda Mama, wale akina mama wetu wakienda kujifungua wapate matibabu ya bure, si ndio? Number 4 ni kuweka mikakati ya watu waweze kufanya biashara bila kusumbuliwa. Na hii Nairobi tutahakikisha askari ya Kanjo hapana sumbua wale watu wanafanya kazi hapa Nairobi.
Badala ya kucreate kazi, Ile serikali ya Ruto ilituagizia, amevunja viwanda, amekataa kushukisha power, cost of power, amekataa kushukisha kodi. Sisi Nairobi hatulimi shamba, hatufugi. Sisi tunategemea biashara na viwanda. Sisi tunasema hivi, tunataka gavana wa kulinda biashara zetu kwenda mbele. Tuko pamoja hiyo barabara. Tunataka gavana wa kufufua viwanda. Tuko pamoja. Tunahitaji gavana wa kupanga Nairobi ipangike na wafanyikazi wote wawe sawa. Na kwa hivyo tunasema sasa mapema ni lazima Sakaja akwende nyumbani. Ni lazima Sakaja akwende nyumbani. Mtu wa Sugoi ameenda Ruai, amepora shamba ya county ile ya takataka, eka 2000 acres pale Ruai. Tunaambia Kasongo, hiyo shamba urudishe. Usiporudisha, order ya Gakuya number 1 itakuwa kurudisha hiyo shamba kwa county government. Order ya pili, ile shamba umepara Ngong Forest ukajenga hoteli, hakikisha kwamba tutakung'oa katika hiyo msitu na turudishe msitu. Na tunakuambia ile kitu yote utakuwa umepora Nairobi, tutarudishia wenyewe. Kwa hivyo wa Nairobi nawaambia tujihamu na vijana wetu, tuchukue kura, kwa sababu kura ndio itatuvukisha kwenda ng'ambo. Kwa hivyo yangu ni kuambia tuchukue kura vijana, tujitayarishe kuchukua usukani, tusonge mbele.
Na sisi vijana si waoga, si ndio? Lazima tupige Kasongo aende Sugoi, hatuondokei Nairobi, hatuondokei Kenya, ili maisha tuweze kufanya biashara, si ndio? Simuliona Kasongo akiwa watoto wetu, si ndio? Simeona Kasongo akija kuiba Marikiti, simuliona? Ni mwizi si mwizi? Ni muuaji si muuaji? Akwende asikwende? Hii nchi ilipiganiwa na mababu zetu, si ndio? Na walipigania na damu na kazi yao, si ndio? Hatutakubali Kasongo aturudishe nyuma. Hatutakubali Kasongo aharibu uchumi wa hii nchi. Hatutakubali Kasongo aibe kesho yetu, si ndio? Na ndio maana mimi nasimama nyuma ya kiongozi jasiri, kiongozi shupavu Rigathi Gachagua, ili tuweze kupigana na Kasongo, tumpeleke Sugoi, akwende huko, akwende kabisa, si ndio? Sisi hatuwezi kuwa tunaishi kama watumwa hapa Nairobi. Sisi ndio tunalipa ushuru hii Kenya na lazima tuheshimiwe, si ndio? Na hatuwezi kuwa tunalipa ushuru na hao wanaiba, si ndio? Vijana mko tayari? Vijana mko tayari? Kila mtu akuwa na bunduki yake na risasi, si ndio? Kila mtu achukue kura na kila mtu akuwa na ID card yake, si ndio? Ikifika 2027 asubuhi na mapema tumpige risasi moja akwende Sugoi na tumsahau.
Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Hapa Gikomba mnasemaje? Ate mnasemaje? Hapa Gikomba ni one term. Hapa Kamukunji ni one term. Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Ati Nairobi mnasemaje? Kanairo mnasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Marikiti oye! Nairobi oye!
Iwapo huja subscribe, Tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora, na siku moja itajipa. Endelea kutufanya. Langu ni Washington Mwangi.